Security.
Eunice Otieno, mkewe marehemu Anthony Otieno, mhudumu wa bodaboda aliyeuawa kinyama huko South B wakati wa kupeleka simu aina ya iPhone, ameweka wazi dakika za mwisho kabla ya mumewe kuuawa na watu waliokuwa wameagiza simu hiyo. Na kama anavyoripoti Lennox Sengre, polisi sasa wanawasaka washukiwa wanne walioonekana kwenye CCTV wakitoroka eneo la tukio muda mfupi baada ya kumuua Anthony.
Ni uchungu wa kumpoteza mpendwa. Katika makazi ya marehemu Anthony, familia yake bado imelemewa na simanzi baada ya mpendwa wao kuuawa kikatili katika mtaa wa South B alipokuwa akisafirisha simu ya iPhone. Eunice Otieno, mkewe Anthony, hii leo ameelezea jinsi walivyokuwa wanaendesha biashara ya kuuza vifaa vya kielektroniki kupitia kwenye app ya Jiji, biashara iliyogeuka mtego wa mauti kwa mumewe.
Huwa tunakoshea account ya Jiji, huwa tunauza through app ya Jiji. So nilipata request, kuna mtu alikuwa anataka simu hiyo iPhone 17 Pro Max. Nika consult na yeye since yeye ndio huwa na anachukuanga, kuna shop yenye huwa anapewa hizo phone juu sisi huwa tunauza electronics, hizi TV and all that. So ya simu kuna mwenye huwa anampea. So nikamuonyesha hadi nikamuonyesha chats za customer venye amesema. Nikamuuliza kama atapeleka hiyo kazi
KTN imepata mazungumzo ya simu kati ya Eunice na wanaoshukiwa kuwa wauaji. Katika moja ya mazungumzo, aliyedaiwa kuwa anaitwa Grace anapinga bei kutoka shilingi 225,000 hadi shilingi 220,000. Lakini KTN imebaini kwamba huyo hakuwa ni Grace. Laini hiyo ilisajiliwa kwa jina la Joseph Kathwa ambaye pia ndiye mwanadada aliyesema kuwa yuko Eldoret.
hiyo iPhone na akaniuliza what's the best price for the phone. Nikamwambia the best price is 225,000. Akaniuliza can you do it for 200,000? Nikamwambia that is under cost. The best I can give you is 220,000. So we agreed on that. Then the client told me I'm in Eldoret, but kuna mtu anaweza pelekewa in South B to confirm it for me, then I'll pay.
KTN pia imebaini kuwa mnunuzi huyo anayedaiwa kuwasiliana kwa niaba ya ndugu yake anayeishi South B aitwaye Hillary alikuwa akitumia laini tofauti iliyosajiliwa kwa jina la Robert Maina. Hii si mara ya kwanza Anthony kunaswa. Wiki iliyopita alikumbana na tukio kama hilo ingawa alinusurika.
Anthony the same took the phone to Makongeni. Kufika huko akapata ni the same same story.
Tony, mtu aliyemsaidia Anthony kupata ile simu ya shilingi 220,000 ambayo hatimaye ikamvutia kwenye mtego wa kifo.
Simu iko pale na ma-DCI, tujui kama tutapewa, tujui tutalipa aje. Hiyo sasa ndio kisungumuti iko hapo.
Hadi sasa washukiwa wanne walioonekana kwenye CCTV wakikimbia baada ya kumuua mhudumu huyo hawajakamatwa siku ya tatu baadaye. Je, polisi wanafanya vya kutosha siku ya tatu baada ya mauaji? Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Kwa kweli ni maisha ni fumbo lililofichwa kwenye kitabu cha pumzi. Na taarifa yake Lennox Sengre, ndipo ninapofika tamati ya taarifa hizi za Dira ya KTN. Hapo ndipo ninapofika tamati. Mimi ni Suleiman Yeri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mwenzangu wa ishara ni Meresha Owiti. Usiku mwanana.